Na makatibu wakuu wenzako katika kuhakikisha kwamba mnayatimiza hayo vizuri. Balozi Ali, na wewe kaendelee na kazi zako, lakini sasa umeongezewa na cheo kingine cha ubalozi, kwa hiyo hutapata shida kukutana na mabalozi watakaokuwa wanakuja kwenye ofisi yangu. Kwa ujumla nawapongeza kama ambavyo nimekuwa nikiwapongeza wafanyakazi wengine. Kazi hizi ni lazima tuwatumikie wananchi, hasa wanyonge. Juzi nilikuwa Mtwara, Brigadier Jenerali Mbungo mkuu, kaimu mkuu wa TAKUKURU anafahamu, tulikuta malalamiko sana ya baadhi ya watu ambao wamedhulumiwa malipo yao ya korosho kuanzia mwaka 2016 hadi 17 hawajalipwa, na vilikuwa vyama vya ushirika 10. Baada ya kumwagiza Brigadier General, amekuta ni vyama vya ushirika 32 ambavyo vilikuwa vinawadhulumu watu. Tulifikiri wamedhulumiwa milioni 80, tumekuta wananchi wamedhulumiwa zaidi ya bilioni moja pointi ngapi? Pointi mbili. Bilioni 1.2. Na ameweza kushika viongozi wa AMCOS 92. Na mpaka juzi ulipokuwa wakinipa taarifa zilikuwa zimeshapatikana milioni 200 na ngapi? Milioni 255 zimerudishwa, na zile zingine zitaendelea kurudishwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona mtu amelima korosho yake, ameuza, amedhulumiwa na vyama vya ushirika tangu 2016 17. Anadai ameshakata tamaa, hawezi akazitumia. Zaidi ya bilioni 1.2 zilikuwa ndani ya viongozi wa AMCOS na vyama vya ushirika. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani dhuluma inatendeka kwa wananchi, hasa wanyonge. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna jukumu la kuwasaidia hawa viongozi, tuna jukumu la kuwasaidia hawa viongozi, tuna jukumu la kutetea hawa wananchi wanyonge na kutoa machozi yao, kwa sababu hata zile zilizopatikana tu milioni 250 ni mwanzo mzuri, na amenihakikishia Brigadier General zote watazitema ili kusudi wananchi waliodhulumiwa kwa miaka kadhaa waweze kurudishiwa haki yao. Kwa hiyo hii ni mifano tu. Saa nyingine katika kazi hizi za uongozi zinahitaji uvumilivu, zinahitaji Mungu kumtanguliza mbele. Mtasemwa saa nyingine, msisemwe vizuri, lakini hiyo ndiyo kazi ya uongozi. Kazi ya uongozi ni pamoja na kuchafuliwa. Lakini ninachowaomba, katimizeni wajibu wenu, kaangalieni haki, kaangalieni sheria kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wote. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa viongozi na wateuliwa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ninawashukuru sana kwa kuendelea kutekeleza wajibu wenu. Ninawashukuru viongozi wote kwa kuendelea kutekeleza wajibu wao bila kutetereka. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na baada ya hotuba yako hiyo tutakuwa tumemaliza ratiba yetu ya humu ndani, na kitakachofuata sasa ni picha za ukumbusho.